Hivi katika kazi yako ya kuosha maiti miaka yote hiyo ulishia ku experience jambo kama hili eh? Yaani maiti zakari yake inasimama?
Hapana. Yaani mimi na umri wangu wote huu toka nimefanya hii kazi miaka na miaka, mwaka labda wa 30, sijawahi kuona jambo kama hili. Na nilikuwa nasikia tu watu wanahadisia, yaani kama hii ikitokea basi aje mkewe, lakini sio kweli, mpaka leo sijayaona hayo. Nilikuwa nasikia na sasa leo ndo nakuja kuona, lakini ndo mara yangu ya kwanza.
Sasa mzee Mpondi, mimi nilikuwa na wazo kidogo, nilikuwa naomba unisikilize mzee wangu. Kabla hatujafanya kitu chochote, nilikuwa naomba tuwashirikishe ndugu wa karibu katika hili, kwa sababu kama tutachukua maamuzi yetu sisi wenyewe, kuna watu wanaweza kutufikiria vibaya, wakatuona sisi ni wachawi. Tafadhali, nilikuwa naomba kuwasilisha hilo.
Unavyosema sawa, lakini kinachotakiwa hili jambo ni la siri, na maiti siku zote ni siri ya ndani ya maiti, kwa waoshaji haitokani, ni dhambi kubwa. Sasa kwa kuwa unatafuta ushauri na kuomba sana mwanangu, nenda kwa watafute watu wenye hekima, tafuta wazee wenye hekima au vijana unaona wana hekima, ndio tulifanya jambo hili. Bila hivyo haitakiwi, ni siri yetu. Na watu unajua, wakati huo zamani, hata likitokea hili watu wenyewe wanalifunika funika, wanafunga maiti, lakini kwa sababu unataka hivyo, twende tukawaambie.
Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo dada kulawalawa uende kwa maulile numbuo.
Baba, we baba, baba, we baba, baba, we baba, baba.
Hali ndio kama ilivyo, hata sisi tumechanganyikiwa, tunajiuliza ni kwa nini marehemu amefariki hali ya kuwa zakari yake imesimama. Sasa basi, nilikuwa naomba nikuulize swali. Hakuna chochote ambacho nakitambua ambacho kimesababisha mzee wako zakari yake isimame hali ya kuwa amekufa?
Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo.
Kusema kweli sielewi chochote kile, na wala sijui ni mtihani gani ambao unamkuta babangu, na vipi sasa hitimisho lake.
Nisikilize wewe, nenda kawatafute ndugu zako, sawa? Watafute ndugu zako, mlishauriana hili jambo ili tuweze kuzika. Lingine, kaangalieni mila na desturi zenu ziko wapi mmekosea, na kama kuna sehemu mmekosea mturahisishie hapa tuzike. Bila hivyo mwili hauwezi kuzikwa. Hakuna mtu anazikwa zakari msimamo. Uliona wapi?
Umemwelewa mzee Mponde alichokizungumza? Yaani anamaanisha mwende kwenye mila na desturi mkaangalie ni kipi ambacho kimekosewa na kiwekwe sawa. Umeelewa kijana?
Ah, sawa, mimi nimeelewa vizuri sana, lakini hili swala siwezi kufanya maamuzi mimi.
Si ndio maana nimekwambia nenda kaona kubwa zako, waambie, si ndio?
Nisikilize Jordan, na sio wakubwa tu wa mwili, wanatakiwa wapate wakubwa wa akili na watu wenye kaba juu ya hili jambo ambalo limetokea.
Siri ya maiti ni ndani, haitoki nje hata siku moja. Sisi tukiona kuna tatizo limetokea la kawaida, tunamaliza maliza kwa mtu anazikwa. Sasa wewe umesema hivyo, kawaambie Tuzike haraka.
Sawa.
Gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako we, aibu mbona unatuletea we baba,
Numbuo dada uende kwa maulile numbuo.
Mzee Mponde, unaniona mimi friji langu aligandishi eh?
Wewe uko sawa sawa.
Ina maana wewe ndani ya miaka 30 hujawahi kukutana na changamoto kama hii kwenye maisha yako?
Hakuna. Sijawahi kuiona. Lazima nikwambie ukweli. Mimi nimeosha maiti, sijawahi kuona. Watu wanasemaga tunasikia sakari imesimama, maiti kaja mkewe, siku anakuja mkewe, maiti imepoa, mtu kaenda kuzika. Hakuna hilo jambo. Ndio kwanza naliona sasa hivi.
Sasa labda nikwambie tu jambo moja Mzee Mponde. Usione raha, usiombe akukute.
Tucheka usiku na mchana, kila kile wanachokiona, au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea.
Sasa mjomba, nimekuita huku kwa sababu hii. Unajua sisi Wakongwe tulioishi miaka mingi kidogo tunajua. Siku zote katika maisha unapoona tu maiti mnara umesimama, yaani ndio uko vile, hakuna njia. Tunatakiwa kitu hiki aitwe mtani.
Ah, mjomba, una hakika kabisa kama mtani anaweza akasaidia?
Mjomba, mtani ndio kila kitu. Hata ukisikia maiti imekataa kuzikwa, yaani kabisa haitaki, anaitwa mtani, anajua. Wanaongea na maiti wale, kila jambo analijua.
Ah, mjomba, mimi nachohitaji kwa sasa hivi ni babangu tuweze kuzikwa salama, na sitaki ya mazugozugo mengine yaendelee. Kwa hiyo mjomba, kama una hakika mtani anaweza kusaidia, tafadhali nakuomba unisaidie.
Mtani ndio kila kitu, yaani kila jambo yeye ndio anatatua.
Ah, sasa huyu mtani mwenyewe ni nani ambaye anaweza akatusaidia sisi?
Jomba, kwani yule mama anayemuona pale anapiga makelele muda wote tangu asubuhi ndio mtani wetu yule?
Ah, unamaanisha Mama Juma?
Mama Juma mwenyewe ndio kila kitu pale,
Sawa mjomba, mimi nakuomba ulifanyie kazi na mjomba.
sio mimi. Yaani wewe natakiwa tukae sasa na kabineti nyingine, watumwe watu wakamuone, wakamwambie bwana, haya tunafanyaje huko? Sio siri tena, sasa tufanyaje? Inabidi babako azikwe.
Au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea,
Sawa mjomba.
Unaelewa?
ukituambia
Sio hizi ndevu tu ukaona ndevu ndio kukua huko.
we baba, baba, we baba.
Mr. Kawaida. Samahani. Hivi mbona sielewi? Kuna nini hapa? Marehemu mpaka sasa hivi hazikwi. Naona watu tu wanapita wanaingia. Hebu naomba niambie kuna kitu gani? Sielewi.
Unauliza maswali hayo wewe kama nani?
Nimekuuliza sababu naona watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, na ni muda tumekaa hapa, sielewi. Kwani kuuliza hivyo vibaya?
Unaweza kubeba jeneza? Unaweza kulibeba jeneza au shobo tu? Mambo mengine ni ya kifamilia, hayakuhusu, ya kupitege. Na usione raha, usiombe akukute, yasikie kwa mwenzio. Na la buku chizwe.
Mijitu mingine bwana. Hivi mimi mbona sielewi kwanza? Maana naona watu wanazunguka zunguka tu, hata sielewi nini kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Shoga yangu, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe, na ukiona hivyo ujue kuna shida. Acha kwanza niende nyumbani, nitarudi baadaye.
Usiniambie basi, utakuwa unajua shida gani.
Ah, nitakuja baadaye.
We mama Mchina, mama Mchina, hebu toka kwanza hapa uje kutuelezea, maana naona mmetuweka tu hapa nje, hatuelewi chochote kinachoendelea.
Sawa mtani wangu, Kwanza samanini kwa kuwachelewesha, lakini ndo anamwandaandaa ndani, muda si mrefu atatoka ataenda kuzika.
Tunaona tu pilika pilika, watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Haya, huyo marehemu mbona hamwendi kumzika? Eh? Tangu muda wote huo humu ndani mnataka kumpika nyama?
Sawa, ila samani kwa kuweka kwa muda mrefu.
Ah, fanyeni fanyeni mkazike, watu wanataka waondoke. Sio mnatukalisha hapa kutwa mzima mpaka tulale hapa hapa.
We baba ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani?
Mwenzenu kakaangu mimi, kakaangu ameniacha mimi, kaka ameniacha kaka, kaka mwenye la kutegemea kakaangu, kakaangu wa mipango, kaka nikiwa na shida bila kukimbilia wewe. Leo kaka ameondoka ameniacha mimi mwenzenu.
We baba.
Mjomba, wewe unakuwa kimya sana. Nimeshakuagiza. Sio unaogopa hawa nani mama zako? Oh, jamani mimi nimewaita. Ndio maana nimeamua kuwaleta chemba. Sasa hivi mpaka sasa hivi kuna tatizo pale ndani. Hatuwezi kumzika yule maiti mpaka hili tatizo liwe limekwisha lote.
Kaka, kuna tatizo gani sasa? Na wakati kila kitu kilichokuwa kinahitajika kimeshatimia. Kama sanda imepatikana, mashehe wamekuja na kukosha, tayari mlikuwa mnaenda kukosha. Nini kinachotia uzito?
Dada, hivi vitu tuliamua tufanye siri, lakini nimeamua kukuita wewe na mtani. Mwanae anafahamu. Mpaka sasa hivi ndugu yetu marehemu mnara umesimama. Hamna maiti inaweza kuzikwa ikiwa mnara umesimama.
Huo sasa mtihani. Haya, kimemkuta nini huyo ndugu yenu? Eh? Huo wote umalaya. Umalaya nao ukizidi sana ndio shida. Eh? Alimwachia nini mkewe? Si kwa ajili ya kufanya umalaya, matokeo yake ndio hayo sasa. Shida yenu nyinyi watani zangu umalaya, eh? Hebu fikirieni kwanza, mtu anaondoka na upwiru wake kweli?
Mtani, usiongee yote hayo. Mimi ninachoomba, naomba tu tusaidie.
Mimi ninachokuomba, tumekuita wewe ndio unafanya kazi hii. Wewe si mtani. Sio tu nyama, nipe ubwabwa, sio nipe nini? Njegere. Tunataka ukaishushe na ile nyama ili apate kuzikwa.
Ili halina shida, mimi nitawasaidia. Ila kitu hiki kimoja, nyama yangu ya utani niwekewe na mchele wangu niwekewe. Umeona bwana? Na hilo nyama lingine lililosimama mimi nitalishusha. Yaani hiyo haina shida, imeisha hiyo. Sasa hapa ngoja nitoke kwanza nikapige vitu vyangu. Nikirudi huko nikiweka ile sura yangu tu pale, mambo yote kwishi.
Utatuchelewesha. Hayo mambo, kwa nini unapenda sana? Kila kitu lazima ukanywe. Kila kitu ukapiga sijui kisungura, sijui kifisi. Cha nini? Wewe nenda kaseme naye. Mnara ushuke. Mashehe wawahi kwenda zika, wana mambo mengi.
Basi hilo limeisha, watani zangu, msiwe na wasiwasi. Hilo limeisha kabisa hilo.
Hayo ndo maneno tunataka tuyasikie. Sio unaendekeza endekeza mipombe na wewe bwana.
Vipi ndugu? Mbona unarudi? Tayari wameshazika?
Ndugu zanguni, yani huku hakuna cha mazishi wala cha kuzika. Cha ajabu maiti imeshaoshwa, wamevesha sanda kwenda kuzika. Kinachosikitisha, maiti imesimamisha.
He?
Na kama mnavyojua, maiti ikisimamishwa haiwezi kwenda kuzikwa. Yaani mpaka ngoma ishuke.
Maskini mzee wa watu. Amefanya nini? Mbona alikuwa mzee mstaarabu tu. Jamani nyie, dunia ina maajabu yake.
Ndugu zangu, hamwezi kujua. Labda itakuwa ni mambo ya mila. Na kama ni mila, yani hapo hawezi kwenda kuzikwa mpaka ngoma ilale. Jamani.
Ila hizi mila zingine jamani tuziangaliege. Jamani, mimi huko nyumbani kwangu kwenyewe nimeacha maharage. Ngoja kwanza niende, alafu baadaye nitarudi kwa kujua mrejesho.
Haya, ngoja sisi kwanza twende.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Poleni.
Unalia unanyamaza Mchina.
Inauma, inaniuma mwenzenu, yaani inaniuma mimi. Mama we, mama naumia mimi jamani.
Najua unaumia dada.
Mama kakaangu jamani, kakaangu.
Muombe dua, muombe dua.
Inaniuma, inaniuma mwenzenu kakaangu, nitapanga na nani? Nitapanga na nani mwenzenu mimi? Kaka ameniacha peke yangu, kaka ameniacha mwenzenu. Mama kakaangu, mama, mama kakaangu, mama, mama kakaangu.
Nyamaza.
Ah, oh, oh.
Nyamaza.
Tende dachi dada.
Hii kweli kazi. Kumbe ndio ilivyokuwa hivi. Aya, sasa we mtani wangu, eh? Kwa nini hayo mambo yamekuwa hivyo? Hivi umalaya wote uliofanya wote, ye kweli leo kweli unaondoka ukiwa hivi kweli? Eh? Ushachovya wanawake wangapi? Eh? Ushatembea na wanawake chungu mzima. Leo inakuwaje kuwa hivyo? Sasa mimi naongea hapa kama mtani wako. Naomba hiyo ngoma ishuke, isiendelee kusimama hivyo, eh? Unawazalilisha familia yako. Maana umalaya ukizidi sana matokeo yake ndio hivi. Ushachovya kila kona, mara huku mara huku mara huku. Leo inakuwaje unaondoka na upwiru wako? Eh? Inakuwaje leo mpaka uondoke na upwiru wako? Sasa mimi mtani niko hapa kama natambika. Hayo mambo mimi siyataki, na hiyo ngoma ishuke kama kawaida. Maana kama umalaya ushaufanya sana, ushachovya chovya wanawake chungu mzima, leo hivyo inakuwaje? Inakuwaje leo mpaka inakuwa hivyo? Sasa mimi niko hapa kama mtani, haya mambo sitaki. Naomba mambo haya yaishi kabisa.
Tende dachi dada kulawalawa, uende kwa maulile.
Zangu. Maneno yote nilomaliza lakini bado imegangamala tu hivyo hivyo. Hii sio ya kawaida hii.
Tende dachi dada.
Huu utakuwa mtihani kabisa.
Dada.
Ngoja kwanza niende huko nje maana
Uende kwa maulile numbuo. Numbuo dada.
Haya mtani, hebu tuambie habari za huko ndani.
huko nilikotoka mambo yamekuwa magumu.
Dachi dada kulawala.
Tena yamekuwa magumu kweli kweli. Maana nimetumia maneno yangu yote lakini mambo yako vile vile. Utani wote nimeumaliza pale, lakini ngoma hiko vile vile. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa, maana sijawahi kuyaona mambo kama yale.
Kaka, tunafanyaje sasa? Na jambo ndo limeshakuwa gumu.
Ah, samanini wazazi wangu. Ninyi ni watu wazima sana na mmenizidi kila kitu, hata maarifa pia. Nawaomba sana wazazi wangu. Mjomba, naomba unisaidie. Mzee wangu aweze kuzikwa. Hii swala limeshakuwa gumu sana kwa upande wetu.
Mjomba, ndio maana umeona tumeitana chemba huku. Tunajadili swala hilo hilo.
Tende dachi
Haya mtani, wewe unafikiriaje kwa hili?
Mimi ninachokiona hapa, inabidi mtukaangalie na upande wa pili.
uende kwa maulile.
Maana hili jambo hili mimi sijawahi kuliona tangu udogo wangu mpaka napata mvi. Ndio kwanza hili jambo mimi naliona hapa kwenu.
Uende kwa maulile
Kwa hiyo mfanye kila njia, muende kwanza upande wa pili tukajue kitu gani kinachosababisha mpaka iwe hivi. Eh? Na mimi utani wangu wote nimeumaliza, lakini jambo liko vile vile.
Sawa, hilo nalo linawezekana. Kaka, umemsikia mtani alivyozungumza? Haya, wewe unasemaje kwa hilo?
numbuo dada. Uende kwa maulile
Dada, mimi naona twendeni tu kwa mtaalamu kama anavyosema mtani wetu, ila tusiende wote. Sababu tunafikiri unaona watu wote wale wanasubiri, wanajua leo tunazika, sio? Kwa hiyo wewe na mjomba chepukeni, sawa? Mimi nitabaki pale kuwazuga zuga, na wewe mtani uendelee utanie mwanzo mwisho, ili wale wasije wakagundua kwamba kuna jambo gani linaendelea.
Hilo halina shida.
numbuo dada.
Basi haya nimeona mngefanya haraka.
Uende kwa maulile.
Ah, sawa.
Mambo yamekuwa magumu.
Sio mambo magumu. Wewe mtani gani? Wewe mtani umepoa kiasi hicho. Mtani anachangamka, mtani kila jambo kwanza ukai, unaamka basi, sio nini na nini, wewe na nini, wewe malaya, uongee. Toka fanya unaloliweza, fanyia mganga, mshike mtaalamu, shika nyama, chezea nyama, ilaze kidogo. Unaweza kushangaa imelala, umelaza, imelala moja kwa moja. Unalegea legea tu bwana.
Mbona hayo yote nimeyafanya?
Mbona kwenye kula unachangamka?
Kula ile kitu kingine.
Kula na nyama lile basi kabisa. Kwani kuna nini? Sisi shida yetu ilale tuzike.
Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa, kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa, kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Karibuni sana.
Asante mganga.
Poleni sana.
Asante.
Mnaonekana mna matatizo makubwa sana. Yaani matatizo ambayo hayazungumziki wala hayasemeki. Anaonekana marehemu hapa amekufa akiwa na hisia kali sana za mapenzi na zakari yake imesimama. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo tena kubwa sana. Haijawahi kutokea. Ama kama nasema uongo, mnaniambia Kimwaga unatuongopea. Kimwaga unachozungumza ni cha uongo.
Hapana mganga, hujaongopa, ila sisi tulikuwa tunaomba msaada wako, naomba utusaidie.
Kwangu mimi msaada sio tatizo. Je, mko tayari kupokea masharti yangu?
Mtamu Kimwaga, tuko tayari kwa lolote lile.
Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Musishtuke wala musiogope. Meona hii? Haya ni mafuta. Haya ni mafuta ya mdimdimu. Yanachachua chachua. Yanafanya nini? Yanachachua chachua. Kwa hiyo masharti yangu inabidi yapatikane binamu. Msiangaliane. Inabidi yapatikane binamu hapa. Na huyo binamu inabidi yapake mafuta haya. Baada ya kupaka yeye, inabidi apake katika zakari ya marehemu. Baada ya hapo inabidi alale naye. Inabidi alale naye. Akishalala naye, Mambo yote yatakuwa yamekwisha. Je, kuna yoyote mwenye swali?
Mtaalamu Kimwaga, hilo swala la binamu halina shaka kabisa, lakini nitaka kupata uhakika tu kwamba akishamaliza kufanya hayo yote tatizo litakuwa limekwisha.
Usiogope kijana, kila kitu kitakuwa kimekwisha. Mimi ndiyo Kimwaga nazungumza, na isitoshe mmesitisha kuzika nyinyi kwa sababu ya zakari ya marehemu imesimama, na dini wala sheria haihitaji hivyo. Inabidi mtu akifariki kila kitu kiwe kimelala. Baada ya hapo mtakwenda kuzika na mambo yote yatakuwa yamekwisha. Sawa sawa, kamate, pokea kwa mikono miwili, mbwa wewe. Haya, munaweza mukaenda. Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga, muulizeni na Chani kaupataje uganga. Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Makata kaupataje uganga, muulizeni Zubiani kaupataje uganga.
Samanini, tunarudi.
Mm?
Ndio hapo nimemleta.
Umefanya jambo vizuri dada. Kwanza nashukuru kwa ujio wako, lakini kikubwa ni uokovu kwa ajili ya mazishi. Dada yako na mwanaye wamekwenda kwa mtaalamu. Kule mtaalamu katoa masharti. Nafikiri unajua tatizo lililotokea pale. Sawa? Kaka yako mnara uko hewani. Ili tumzike inabidi mnara ushuke. Sasa mganga katoa masharti. Ndio hivyo. Sasa hiyo ni dawa. Kwa hiyo masharti ni umpake na wewe ujipake, sawa? Alafu ulale na binamu yako.
Eh? Kaka, yaani mimi nikalale na maiti?
Mdogo wangu, unashangaa nini sasa? Ili jambo ndo limeshatufikia. Na wewe ndio mwenye maamuzi hayo. Ukisema ukatae, fedhea itatukuta sisi kwenye msiba wa familia. Na ukisema ukubali, vile vile unamstiri kaka yako. Sasa hapo unakataa nini ndugu yangu? Mimi nakuomba tu kubaliana na hichi.
Hapana, mimi siwezi. Yaani masharti yenyewe kama ndio hayo, mimi siwezi kabisa. Shika. Sasa nisikilizeni kwa makini niwaambie. Nyinyi kama mmeamua kuzika zikeni, na kama hamwezi basi.
Mungu nisaidie mimi. Mtihani mkubwa mimi siwezi. Jambo gani hili Mungu wangu mimi? Nitawezaje mimi? Mungu nisaidie mimi ya Rabbi. Binamu, binamu wangu, mbona unatia aibu mimi, unatia aibu familia binamu. Binamu, mbona unatia aibu familia binamu? Imekuwaje binamu? Hiki ni kituko gani tena binamu?
Jamani, mimi nadhani jambo litakuwa limekwisha. Kikubwa tumuombee tu binamu apate moyo wa ujasiri kweli kweli, aweze kutekeleza lile tulomwagiza.
Latifa mdogo wangu, usiwe unalia mara kwa mara, utajiumiza. Huu wakati tuliokuwa nao sio wa kulia. Sasa hivi ni wakati wa kujua tunamstiri vipi ndugu yetu. Hebu niambie, umefanikisha tulichokuagiza?
Kaka pamoja na Jordan nimejitahidi kadri ninavyoweza, lakini bado ngoma ngumu.
Basi mdogo wangu, usilie. Ukilia haileti faida yoyote. Tuangalie jinsi gani ya kwenda kumstiri kaka yetu. Basi nyamaza Latifa, usilie. Huu msiba wetu wote tutalia, lakini kwanza mpaka tuhakikishe kwanza ndugu yetu tumemstiri vipi.
Maskini kakaangu, sijui ni kipi kimemkuta. Hii sio hali ya kawaida, sijawahi kuiona kwa binadamu yote.
Mjomba, tunafanyaje sasa? Hapa nilipo nahisi dunia nzima nimebeba peke yangu. Ona fedheha, ona aibu ambayo inampata babangu.
Ni kweli Jordan, hebu kuwa na moyo wa kijasiri, vaa moyo wa kijasiri. Kikubwa tunatakiwa tumuhudumie baba yako, tufanye kila njia, kila hali tuizibe hii aibu. Sasa naomba fanye kitu kimoja cha msingi kuliko hizo. Unajua watu wanasubiri kuzika, sisi ndo tunaonyesha hali za kuwazungurusha. Naomba mrudi kwa mganga, mfate shangazi yako, sawa? Kamwambia hakuna kilichofanyika.
Sawa mjomba, nitafanya unavyotaka.
Jamani ndugu zangu, haya ni maajabu. Yaani binamu kwenda kulala na maiti pamoja na kulala naye, lakini zakari ya maiti imebaki vile vile.
Ile jambo ndo kwanza nalisikia leo toka nizaliwe. Binadamu kulala na maiti tena ndugu yako, nahitaji moyo sana.
Sijui itakuwaje. Ndugu zangu, hiki ni kisanga.
Nahisi naisha, sina furaha, nakosa nuru, kutwa na kesha, sina taraha, misiko huru. Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea, mtani nazalilika.
Karibu Mwinyimkuu. Ujio wako una kitu ndani yake, na inavyoonekana kuna jambo zito sana. Hebu nitoe utongo utongo kimwaga, nipe ufafanuzi juu ya ujio wako, kuna tatizo gani? Karibu sana Mwinyimkuu.
Acha Kimwaga, ni kweli ujio wangu una kitu kizito, nahitaji kuzungumza na wewe, lakini nisingependa tukazungumzia hapa katika himaya yako. Ningeomba tuchepuke walau kidogo ili tupate kulumbula.
Bila shaka Mwinyimkuu.
Wewe ni mtu mkubwa sana na hakuna asiyelitambua hilo katika ukubwa wako, lakini kwa nini uganga wako unautumira vibaya? Na kwa nini usiwaeleze ukweli wale wanaokuzunguka?
Kimwaga, mimi ndio Kimwaga bwana. Nisikilize kitu Mwinyimkuu, nikwambie. Unajua sijakuzoea hata siku moja wewe kuja kuzungumza vitu kama hivi, kuja kunambia mimi Kimwaga. Hivi leo kuna tatizo gani Mwinyimkuu mpaka unanambia vitu kama hivi Kimwaga? Shida kubwa nini? Au kuna tatizo gani?
Ninachotaka waambile ukweli, uganga wako unautumira vibaya. Mtu anapokuja na tatizo ni vyema ukamwambia ukweli na si kumficha kama ulivyowaficha.
Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga? Muulizeni Makata kaupataje uganga? Mwinyimkuu, sikiliza nikwambie kitu. Hapa mjini kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na mambo yake. Mimi Kimwaga na uganga wangu wa utapeli, mimi Kimwaga na uganga wangu wa magumashi ndio unaniweka mjini. Kama kuku nakula wa kila rangi, nakula mweusi, nakula mweupe, nakula mwekundu, kila mmoja na shida zake mjini. Kwa hiyo niacheni Kimwaga niishi vile ninavyojisikia, niishi vile ninavyotaka Kimwaga.
Kwa hiyo unahisi unatenda haki?
Najua kabisa kwamba sitendi haki na uganga wangu unakataza hivyo, lakini haina jinsi, wala sina budi nifanye hivyo.
Ngo niko peke yangu ngo, nalia ukiwa mama ngo, niko peke yangu ngo, we mama niko peke yangu ngo, nalia ukiwa mama peke yangu ngo.
Wacha haya.
Dada, habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kuna taarifa ambazo zimetufikia nyuma hapo kwa majirani zenu, inaonekana kuna maiti imeshindwa kuzikwa kwa wakati, ikidaiwa kuwa dhakari ya marehemu imeshindwa kulala. Wewe unafahamu nini kuhusiana na hili?
Mimi sijui chochote. Kwanza hizo taarifa ndo kwanza napata hapo kwako. Kwa sababu hapa mtaani kwetu sisi hakuna hizo taarifa. Alafu pia hata kama ningekuwa najua siwezi kukwambia kwa sababu mimi sio msemaji wa familia yao. Ukitaka kujua chochote ambacho kinaendelea hapa msibani, wafate wanafamilia, mimi hayanihusu.
Sawa, wewe unajua nini labda kimetokea mpaka kinapelekea mpaka muda maiti haijazikwa?
Sijui.
Sawa dada yangu, sisi tunauliza kwa sababu unajua sisi tuko kwa ajili ya kuitumikia jamii. Sasa kama jambo linapotokea au machangamoto, tunatakiwa tukabiliane nayo. Sasa wewe kama jirani ukishindwa kujua chochote utakuwa unanikosea. Hebu jaribu kuwa muwazi basi dada yangu, hata uweze kutueleza Watanzania iwafikie hii taarifa.
Kakaangu, nimekuambia mimi sijui. Ukitaka kujua habari zinazoendelea hapa, wafate wanafamilia.
Sawa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Wewe kiupande wako unafahamu nini pia kuhusiana na hili pia?
Majibu uliopewa hajitosheleza. Alafu nyinyi waandishi wa habari mbona mnakuwa wambea ambea? Yaani mnaletea umbea mpaka msibani. Kuhusu hizo habari sisi hatujui chochote. Ukitaka hizo habari wafuate wahusika wenyewe wana familia. Ah, sisi na mambo ya marehemu tuzungumze sisi kama kina nani? Eh? Kingine, wewe umekuja hapa kuja kuzika, zika. Habari zingine kule kwenye baba wa mkopo. Kapange foleni kule uchukue mkopo, ujue jinsi gani ya kulipa.
Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo tuko katika mtaa huu ambao kama ulivyoona tulikuwa tunazungumza na wadada hawa, lakini wameshindwa kuwa wazi kutokana na hiki kinachoendelea. Lakini ngoja tuwatafute wanafamilia tuweze kuzungumza nao, watatuambia kwa nini kinarome cha yule jamaa hakijalala. Nifate.
Nahisi naisha, sina furaha, nakosa nuru, kutwa na kesha, sina taraha, misiko huru. Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba,
Odi Mganga Kimwaga, habari yako?
Nzuri mama. Shikamoo.
Marahaba. Samani, Mganga Kimwaga tumemkuta?
Hapana, ametoka.
Atakuwa ameenda mbali sana.
Ndiyo, ameenda shamba kutafuta dawa.
Sisi ni wateja zake na tulikuja hapa, tulikuwa na matatizo yetu, tulikuwa na changamoto tu nyumbani. Sasa kuna dawa ametugea, ile dawa tumeenda kuitumia haikufanya kazi yoyote. Hivyo ndo tulirudi hapa ili tujue tunafanyaje jinsi ya kutusaidia tena kwa mara nyingine,
Lakini mama, dawa sio kama chumvi unavyoweka kwenye mboga.
sio kwa changamoto tuliokuwa nayo sisi. Ila sawa, wacha sisi tuende.
Haya, karibuni tena.
Habari dada.
Salama.
Poleni na msiba.
Tumeshapoa.
Vipi ratiba za msiba zimeshapangwa?
Mpaka sasa hivi bado ratiba haijapangwa.
Kwa hiyo mnataka kutueleza bado ile hali bado inaendelea, si ndio?
Kwa upande wangu mimi sifahamu chochote mpaka sasa.
Dada yangu, vipi na wewe ufahamu chochote kuhusiana na hili linaloendelea?
Kaka, wewe si ushajibiwa, mimi sifahamu chochote. Wewe subiri muda wa mazishi kama kuja kuzika na uzike.
Hapa sasa naona kidogo tunaweza tukaelewana kwa sababu umekuja mtoto wa kiume mwenzangu kuja tuzungumze. Habari yako?
Mwandishi, siwezi kuzungumza chochote kile. Nakuomba utoke.
Lakini sio kwa ubaya.
Naomba utoke. Toka bwana. Tokeni bwana hapa. Mfanye nini? Toka, toka, toka. Tokeni, tokeni, toka. Vipi?
Sio kwa ubaya lakini.
Toka bwana.
nahisi naisha, sina furaha, nakosa nuru, kutwa na kesha, sina taraha, misiko huru. Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, Jambo lilokufika, oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, seme, basi sema chochote. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba, mimi nitaifanya nini? Maiti ya baba, maiti ya baba, oh hey. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, maiti ya baba.
Jordan, wewe unahisi hayo machozi unayoyatoa yatasaidia kitu chochote kuhusiana na baba yako? Hayo makelele ambayo unayapiga mpaka huko nje tunayasikia yanaweza kumpunguzia babako adhabu? Eh? Wewe wa kiume unatakiwa kukaza, umwombee babako dua, kila kitu ambacho kinaendelea hapa kiweze kwenda sawa. Alafu wewe bado unalia. Mikazo zero eh?
Mr. Kawaida. Mbona izungumzia hapa ni maiti ya babangu. Tena babangu mzazi. Unaiona hapa ni maiti ya babangu Mr. Kawaida. Siwezi kuwa mtu wa kawaida.
Naomba unisikize kwa makini. Jordan, bado haujachelewa. Nifate.
Maiti ya baba, oh hey. Maiti ya baba, maiti ya baba, oh, maiti ya baba.
Ndugu zangu, nimewaita. Tatizo wote tumeliona. Hii sio hali ya kawaida. Sijawahi kuiona. Sijui kama nyinyi wenzangu mshawahi kuona. Unajua tatizo likikutokea unaweza ukafikiria kama ni ndoto. Hasa ukiangalia kwa jicho hili la nyama, unajua hii ni ndoto. Lakini kwa jicho la pili, hii sio ndoto.
Mimi nilikuwa na wazo.
Kuna wazo gani?
Nilikuwa na shauri aitwe daktari aangalie namna ambavyo ipo hapa, kisha tujue nini tunafanya, kwa sababu huyu ameshakufa, yake ameshaisha. Ikiwezekana zakari yake ikatwe.
Wacha haya. Sasa kazi imekwisha, vivuli tayari tumeshavipoteza. Kilichobakira katika mwili wako wewe uko salama kabisa, unaelewa? Eh.
Unajua mzee Mbago, nimefika nyumbani nikatafakari, nikaona ipo haja ya kuchukua maamuzi kama mtoto wa kiume. Always duniani kote, marehemu anapofariki mirija ya damu huwa inasimama. Ha? Lakini marehemu wetu sisi mirija imesimama kote, lakini kwenye zakari yake haijasimama. Sasa kama unakubaliana na mimi kwa hilo, mimi nilikuwa na wazo huyu marehemu asituletee ujinga, maana haiwezekani watu watuziki kwa ajili yake. Mimi najitolea, najivisha mabomu kama mtalibani. Nilikuwa nataka kwenda kuikata zakari yake ili tuweze kuzika.
Mr. Kawaida, yaani bado unaendelea kuwa na misimamo yako ile ile ya kipuuzi.
Inaelekea wewe hiyo minywele yako ilivyokuwa michafu mibaya, mipua yako, mimacho na midevu na domo lako hilo, hata roho yako lakini mbaya sana.
Kumbe mikazo zilo eh? Huwezi kujishikilia. Wewe mikazo yako ni sifuri. Tena wenye masikio eh? Sasa nisikie. Hapa hakuna kubembelezana. Hapa tunatakiwa kuchukua maamuzi yaliyo sahihi. Hebu nisikilize mzee Mbago. Maiti sasa ndio siku mbili, leo ya tatu. Hatujazika. Vyombo vya habari vinakuja hapa, vinatuhojihoji. Sisi wengine hatutaki kuwa mastaa, sababu sisi ni mastaa toka kwenye matumbo mama zetu. Nisikilize. Wewe kama unaona shida, hilo swala niachie mimi. Nakujua wewe una roho ya dadako. Na umechukua vitu kutoka kwa kwako Jordan.
Potelea mbali. Lakini sio kwa hilo. Kawaida inaelekea una roho mbaya sana.
Sana. Nala.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa kabisa.
Mme wangu Msisili vipi?
Mke wangu, mdogo wangu amekufa, lakini mimi sijapata taarifa.
Eh?
Na cha kusikitisha, viungo vyake vyote vimekufa vyote, lakini kiungo kimoja kinafanya kazi.
Sasa utafanyaje mzee Msisili?
Cha kufanya niachie mimi. Mimi ndo msisi wa Msisili Moleni. Nimetoka milimani huko Handeni. Hawajui kitovu changu kilikopandwa. Hata uji wangu wa kwanza niliotumia mimi hawajui nimenywea wapi. Niachie mimi. Mimi ndo nitajua la kufanya.
Hivi wewe ni baba wa aina gani? Baba ambaye hata hujali familia yako. Familia yako inazalilika huko nje, inafedheheka. Nchi nzima habari zako zote zimezagaa. Vyombo vya habari viko hapa unavyovijua wewe, mpaka Nyundo TV wako hapa. Wamekuja kuchukua habari zako wakapiga hela. Lakini sisi utaonea huruma, tumekaa tumelala zako hapo umekaa. Umeletewa mtani wako hapa. Amenena amemala. Lakini Zakari bado imegima. Na kama bado haitoshi, wamekuletea binamu yako kinyama cha hamu. Umelala naye. Lakini Zakari bado imegima. Haitaki kulala. Unachokitaka ni kitu gani? Unachokitaka ni kitu gani? Unachokitaka ni kitu gani? Umalaya tu. Kulala Zakari. Sasa sikiliza. Hapa ni nganganga ndindindi 45 kikosi. Na ikata hii. We nani bwana tushughulishe? Hapa ndo utajua kwamba China sikwenda kuangalia magorofa. Chizi we. Hii maiti itakuwa sio maiti ya kawaida hii. Usione raha.
Usiombe akukute. Sikia kwa mwenzako. Acha wafu wazike wafu wenzao.
Hivi dada, ugomvi wangu mimi na mdogo wangu ndio usababishe nisiambiwe kifo chake? Ha? Nisiambiwe kifo chake kweli? Ndio utu huo? Ndio binadamu huo?
Kaka, nilishindwa kukupa taarifa kwa sababu mwenyewe unajua jinsi mlivyokuwa mnaishi na marehemu kaka, na watu wote wanajua fika kwamba nyinyi mlikuwa mnaishi vipi, mlikuwa na maugomvi yenu. Sasa na mimi nikawa nimeshindwa hata kukupa ile taarifa, ila kaka, naomba unisamehe.
Hilo sio sahihi, sio sahihi kabisa.
Hilo mimi nalijua kakaangu, lakini sasa nyinyi wenyewe jinsi mlivyokuwa mnaishi na marehemu kaka, mlikuwa mnanivunja nguvu hata mimi, na hususani mimi ni mtoto wa kike kakaangu. Hili limeshatokea, nilikuwa naogopa kukwambia. Unadhani ungelipokeaje wakati nyinyi wenyewe mlikuwa muishi kwa upendo? Ndio maana nikashindwa kukupa taarifa mapema. Ila kaka, naomba unisamehe.
Ona sasa, ona sasa, siku ya ngapi leo hamjazika? Hata majirani wote hapa hapa wanawakimbia kweli. Ha!
Ila kakangu, naomba unisamehe, samehe sana kakaangu.
Mimi naweza nikakusamehe, hilo sina tabu nalo, lakini nataka unionyeshe maiti iko wapi basi.
Lakini
Hakuna cha lakini. Ninachotaka kujua maiti iko wapi. Taki hoja. Twende nikaone maiti ilipo.
Sawa sawa, twende.
Mdogo wangu, mimi sikutegemea kama angefikia hapa mdogo wangu. Oh, nenda kwa amani. Mbele yako, nyuma yangu, na mimi nakufuata mdogo wangu. Oh, Mungu, oh, Mungu, oh, Mungu. Mungu wangu. Na mimi nichukue. Mdogo wangu Buriani mama. Mdogo wangu Buriani mama. Nashindwa kuvumilia. Nashindwa kuvumilia. Nashindwa kuvumilia. Nashindwa kuvumilia. Hata mimi nife. Mungu nichukue mie.
Shoga yangu. Hivi habari za ukweli kabisa. Laya. Hebu subirini kwanza. Hivi mnajua mimi siamini. Kwa kitu kimesimama kabisa? Eh?
Sasa unachoshangaa kitu gani? Kinachokushangaza kitu gani? Mambo yako hadharani, hakuna asiyejua. Wewe hujui?
Yaani hizi taarifa mpaka kwenye mitandao.
Eh?
We.
Mpaka kwenye mitandao?
Yaani zimezagaa.
Kijiji kweli kimeingiliwa sasa hivi.
Mkosi.
Jamani nyie, jamani nyie. Familia yenyewe imekaa imeweka siri. Eh? Isije ikaja mapaparazi tukanaswa.
Ongeeni kwa akili, msio mnajiongelea ongelea ovyo, wenzenu hawataki siri.
Umeona? Umeona shoga yangu, mimi simo namkataa Laya na kukataa.
Shauri yenu.
Twendeni mbele na kurudi nyuma. Dunia leo kuna kitu siri? Eh?
Hamna siri.
Ah.
Ndio hivyo, lakini wenyewe hawataki atangazwe.
Sasa wao hawataki kutangaza, lakini watu ndio washajua.
Hivi nyie mamama hamna kazi ya kufanya eh? Hamna kazi ya kufanya, ni wape mfanye? Hasa kama wewe umeshindwa kukaa kujadili vitu vya msingi, unaanza kumsema marehemu. Ulisikia wapi marehemu anajadiliwa? Kaa na wenzako hapa mjadili vitu vya msingi, muombee marehemu dua, vitu viweze kukaa katika mstari. Mambo yamekuwa magumu hapa, mtaa wetu umekuwa maarufu Tanzania nzima, lakini mmekaa mnayakuza mambo, mnayakuza mambo. Ulishakufiwa wewe? Wewe kipini wanakuuliza wewe, ushakufiwa? Jione lilivyo jeusi rangi mbili, lione. Wewe tukunyema mikazo zilo eh? Kujadili watu tu. No, wewe na kimbombao umekuwa pilau, umekaa unajadili watu hapa, una afya. Mbona tuzungumzi kama wewe afya yako mgogoro? Nisikizeni nyinyi. Hapa mtakuwa mpige dua. Muombe dua mambo yaende vizuri tumzike marehemu. Alafu wewe mdomo kama chochonge wewe. Litakukuta jambo. Si unautaka? Ah, wewe si unautaka? Nitakupatia. Zagaza tu habari hizi. Na la machizi nyie.
We pole. Shoga yangu nilikuwa najikaza tu Laya Laya Laya, lakini shoga yangu kweli ni mazito.
Aka.
Mbona makubwa?
Maana karibu shughuli yote hapa.
Nimemsikia namsikia anajikolesha, ningetaka nimshtue shoga yangu iko mbali.
Sasa mimi unajua nikitaka kusemaje? Jeshi. We pole.
Kaka, hali ndo kama ulivyoiona. Na ukisema ulie mara kwa mara utajichosha. Hapa tukae tu tufikirie tunamstiri vipi ndugu yetu.
Dada, kinachoniuma mimi si kwa sababu ya kufa huyu mtu. Hapana, sisi sote tutakufa dadangu. Lakini mimi na marehemu tulikuwa na tofauti zetu, hatujawahi kuombana radhi. Inakuwaje na mwenzangu kisha tangulia sasa? Ndio kinachoniuma mimi. Nitafanya nini kwa Mungu mimi? Nitamwambia nini marehemu mdogo wangu mimi?
Hapana, yule amekufa mwili tu, lakini nafsi yake bado inatembea, na ulichokifanya pale yeye mwenyewe amekiona, anajua kabisa ulienda kuomba msamaha. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kakaangu, tujue tunamstiri vipi tu ndugu yetu.
Sawa, nimekusikia Jordan. Baba yako atazikwa madhali mimi nipo. Toa wasiwasi, lakini beba majukumu ya baba yako. Oh, mdogo wangu anatangulia jamani. Mdogo wangu leo ananiaga jamani.
Utatuliza na sisi kaka, tumwangalie na Jordan naye tunapokuwa kama hivi.
Jordan, kwanza pole sana. Unajua katika hali ya kawaida ya maisha yanayomzunguka binadamu, changamoto ni kawaida. Kwa hiyo kama mtoto wa kiume unatakiwa upige moyo konde. Hivi nikuulize kitu. Katika enzi za uhai wa baba yako, hukuwahi kusikia na ugomvi na mtu yoyote mtaani hapa au kwingine kote?
Kusema kweli shangazi, sina kumbukumbu na wala sikumbuki kama baba ashakuwa na ugomvi na mtu yeyote yule. Kusema kweli, babangu alikuwa anaishi na watu vizuri sana na alikuwa ni mtu wa watu sana.
Lakini sijui tu Mwenyezi Mungu ni mtihani gani ambao akaweza kunipa.
Basi tuendelee kumwombea. Pengine mitihani ya Mwenyezi Mungu au kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo dua zetu pengine zikaita heri na baraka.
Sawa. Lakini kusema ukweli, sijui chochote kile cha kufanya kwa wakati huu. Ni mtihani mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu kaamua kunipa. Lakini ukiangalia na umri wangu, hii ni adhabu, hii ni fedhea na ni aibu pia. Babangu anashindwa kuzikwa kwa vitu ambavyo hata sivielewi. Sijui hata nifanye nini. Labda msaada mkubwa ambao umebaki kwa sasa hivi ni babangu mkubwa. Yeye anaweza akaamua na kufanya chochote kile. Ndio mtu pekee ambaye namtegemea kwa sasa.
Pole sana, Mungu akutie nguvu. Kikubwa tuendelee kumwombea baba yako. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza kafanya heri zake kama nilivyosema. Kikubwa ni hicho tu, maana hakuna namna. Mtihani ni mzito, natakiwa upige moyo konde kama mtoto wa kiume. Natakiwa upambane, usimame kiume.
Kwa sasa hivi msaada mkubwa ambao umebaki ni babangu mkubwa pekee. Labda yeye anaweza akafanya chochote kile. Anaweza akanipa maarifa mengine imradi babangu aweze kuzikwa.
Sawa, basi tuendelee kuomba dua.
Katanga, Katanga, Katanga,
Jordan, hautakiwi kushangaa, ila kama mtoto wa kiume jiandae kupokea magumu yanayokuja mbele yako.
Labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea.
nimegundua kitu kuhusu hii maiti ya marehemu mdogo wangu. Kuna kitu itabidi sasa twende upande wa pili tukaangalie kipi kinaendelea,
Unamaanisha nini mzee Msisili?
nikiwa na maana twende kwa mganga. Twendeni kwa mganga, tutajua nini kinatusibu hapa.
Lakini kaka, hilo unalolizungumza hapa sisi tumeshalifanyia kazi na hatujambulia chochote. Tumepewa dawa za aina mbalimbali na tunazitumia, lakini mnalo uko pale pale.
Nyinyi mlienda kwa mganga gani?
Mzee Msisili, tumeenda kwa mwamba mtaalamu Kimwaga.
Kale kafupi fupi kale. Ah, Ana uganga gani? Yule mganga yule tapeli tu. Si mlirudi mara ya pili nyinyi? Hamkumkuta pale, mkamkuta mwanamke, si ndio? Hana uganga wowote. Nyinyi mmepigwa,
Kumbe wamepigwa.
wamepigwa.
Sawa kaka. Sasa jambo ndo limeshatokea na mtihani huu bado tupo nao. Huu unatusaidiaje ili tupate kumstiri ndugu yetu?
Sio kuwasaidia. Hili jukumu ni letu wote, na mimi linanihusu. Ukisema mnatusaidiaje, mimi unanitoaje hapo? Tunafanyaje? Hicho ndo Kiswahili kizuri dada. Mimi mbona mnanitoa hapa kwenye Kiswahili? Mimi naye mganga chuma, tukikanyaga hapo tutajua matatizo yetu yote yanayotusibu, tutamaliza hili tatizo.
Kula chuma hicho.
Hicho ni chuma. Tusikae hapa tunagarauzana garauzana tu tunalia. Twendeni sasa kwa mganga tukajue kinachotusibu, ili tatizo litakwisha lote.
Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi nimekosea. Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme.
Shangazi, naona ujio mkubwa utakuwa suluhisho wa hili jambo, maana kuna vitu ambavyo vinanijia kichwani na hata njozi pia zinanipa mwanga.
Ni kweli hata mimi mwenyewe nahisi itakuwa ni hivyo, kwa sababu hata huu msiba ulikuwa na uzito, changamoto zote hizi, huu msiba ulikuwa unamhitaji yeye, kwa sababu ya kununiana nuniana kwao huku, hii maiti ilikuwa haiko radhi kabisa iondoke pasipo kakake kushiriki, na hata Mungu hakupenda kabisa, na ndio maana alitiatia uzito mpaka hizi taarifa zimemfikia, na babako mkubwa mwenyewe ameridhia kabisa na kusema kwamba msiba atabeba yeye kila kitu. Mimi sasa imani yangu ishanijia kabisa kwamba sisi sasa tunazika. Kukunjua kwake yeye nafsi ndipo sisi tunapozika, kwa sababu kununiana nuniana nako sio kuzuri, ndio maana msiba ulikuwa mzito.
Hapo shangazi, kuna vitu naanza kukuelewa na huko sahihi kabisa, ila kikubwa tu ambacho nakuomba tuendelee kushikamana na kuwa kitu hiki kitu kimoja, tafadhali.
Ni kweli mwanangu Jordan, unachokizungumza nakielewa na kipo sahihi. Tutakapomaliza huu msiba, mimi nitakaa chini na kaka, nitazungumza naye kwamba kununa nuna bila sababu nako kunakuwa kupendezi kwenye familia.
Sawa, acha tuende, wasije wakatuhisi vibaya.
Basi sawa, tuendelee kusubiria.
Mbago, kwa maneno ambayo ameyazungumza mzee Msisiri, mimi namuunga mkono na miguu kwa 100%. Ipo haja ya sisi kuungana naye kwenda kwa mganga huyo ambaye amemzungumzia ni chuma,
Wewe una ushahidi gani?
kwa sababu mimi na uhakika na yale ambayo ameyazungumza.
Kipi kimekukuta?
Mimi na uhakika na yale ambayo ameyazungumza.
Mimi nataka kujua hasa ni kipi ambacho kimekukuta mpaka ukaamua kusema kuna ushahidi na umetumia jicho lako.
Hii tena nisikize kwa makini. Mimi na ushahidi wa macho, nimeshuhudia kwa macho kwamba ile maiti si ya kawaida.
Tena ulitoa wazo, nilikupenda, ulitoa wazo zuri kabisa. Jamani, tumlete daktari afanye hivi. Japo nilikataa, lakini moyoni nilikuwa nasema mtoto kama ana akili akili, japo na minywele yake mibaya hii.
Kiherehere gani kikakufanya wewe ukaamua ukafanye maamuzi yale? Umeona kilichokukuta? Ukafosi kingi ukaliwa.
Wewe mzee Mbago wewe. Wewe bwana wewe. Tuheshimiane bwana. Oh, oh.
Tuheshimiane nini?
Kuna muda mwingine mwanaume atakuwa kuforce kingi. Sio kunilaumu laumu tu.
Ndio umeingia kingi na imeliwa.
Tafadhali fanya kitu babangu. Fanya kitu tuweze kumzika babangu. Nakuomba.
Mwanangu Jordan, hakuna marefu yakakosa ncha na hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Baba yako atazikwa, kwani hata mimi kifo cha baba yako kinanisikitisha sana, kinaniachia ukiwa mkubwa sana. Kila nikikaa najisikia machozi yananitoka bila kutegemea. Oh, maskini mdogo wangu, naona aibu sana, mpaka leo hajazikwa. Ila ninachotaka kukwambia, hakuna binadamu akatupwa. Hata vitabu vya Mungu vimekataza binadamu asitupwe. Baba yako atazikwa tu.
Lakini baba, angalia aibu ambayo inatupata. Angalia fedheha ambayo inatukuta baba. Ona vikao.
Basi basi, Jordan, inatosha.
Kwa hiyo nini kinaendelea sasa? Huyu babake Jordan ameshaenda kumzika au?
Shoga yangu wazike wapi? Yaani bado mambo yako vile vile. Na wale baada ya kwenda kwa mganga wameambiwa maiti ije kulala na binamu yake, ndipo zakari yake ishuke wakazike. Lakini cha kushangaza mambo yako vile vile. Lakini wao watakurudi tena kwa mganga. Watakaporudi ndio tutajua mrejesho itakuwaje.
Mbona mambo yamekuwa magumu? Hivi unajua mimi nilikuwa nasikiaga tu, yani sijawahi kuona hivi. Ndio kwanza huu msiba wa kwanza.
Ila zifamilia zingine mimi zishanchosha. Yaani kama ni mila, mila zingine balaa.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Agi.
Shogangu baadaye.
Naona kushakucha. Hayo tutaonana baadaye.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Hamna, tulikuwa tunaongea tu.
Kwa hiyo asubuhi ukaona uniage kwamba naenda msibani ili kusudi uje uendelee na mambo yako hapa.
Hapana, mimi nimekutana naye tu hapa nikaona tuzungumze, kwani kuna ubaya?
Sikiliza wewe. Hapa mtaani hakuna mtu asiyejua kuhusiana na Mama Umaira. Usije ukasema sijakwambia. Twende.
Wacha holi.
Tekelo mama oh, oh angoma, tekelo mama oh, koma tekelo mama oh, tekelo mama oh, oh angoma, tekelo mama oh, tekelo mama eh, koma tekelo mama oh, angoma, tekelo mama oh, koma tekelo mama oh, angoma, tekelo mama eh, koma tekelo mama eh, tekelo mama oh, koma tekelo mama eh.
Wacha moli moli. Baba, nikiangalia katika utandu wangu naona kuna kiza mbele yangu, tena ni kiza kizito sana.
Na mkifanya masiara kweli hamtaweza kuzika na hakuna kitu chochote kile kitakachoweza kuendelea.
Sasa bwana Mwinyimkuu, unatusaidiaje hapa? Maana msaada mkubwa ni wewe bwana, ndio maana nimekanyaga hapa.
Acha kurukutanta mantetere.
Tekelo mama oh, oh, tekelo mama oh, koma tekelo mama oh, koma tekelo mama, koma tekelo mama, tekelo mama eh, koma tekelo mama oh, koma tekelo mama oh.
Oh, ngoma mama, oh, ngoma mama, oh, ngoma oh, mama, oh, ngoma oh, ngoma mama, oh, ngoma oh.
Oh. Atakayeweza kusuruhisha ili tatizo ni mkwe wa marehemu.
Sasa bwana Mwinyimkuu, unaniacha mbali hapo. Mkwe wake na maana ni baba wa mke wake, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Marehemu si ana mtoto wake wa kiume?
Ndio anaye.
Kama ana mtoto wake wa kiume, si ana mke wake huyo mtoto wa marehemu? Sasa huyo mwanamke ndio atakayeweza kulimaliza hili tatizo.
Lakini Mwinyimkuu, lazima awe mkwe.
Mama, cha kwanza tunachotakiwa kuangalia hapa ni kuweza kumsaidia maiti azikwe, alafu hayo majambo mengine yatafuatia. Umeelewa vizuri? Sasa ni kazi ni kwenu kuweza kuongea naye huyo mkwe wake ili aje tuweze kulimaliza hili tatizo.
Tukifanya hivyo ina maana atazikwa.
Korokotanta mantetere, pasi na shaka ya aina yoyote ile.
Asante bwana Mwinyimkuu.
Tekelo mama oh, oh, ngoma tekelo mama oh, oh, koma tekelo mama oh.
Jordan, kwani mke wako ni mshirikina?
Hata sielewi. Sijui kama mke wangu ni mshirikina au sio mshirikina. Na ndio maana nimekuambia Mr. Kawaida, na hisi kuvurugwa kabisa.
Jordan, sasa nisikilize. Wale ni watu wazima na utu uzima ni dawa. Wametangulia kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo kila ambacho wanakipanga au kukwambia wamekifanyia kazi. Wewe unatakiwa kutii tu bila kuwapinga. Wewe unatakiwa kuwa pamoja na wazee wako kuhakikisha kwamba mke wako anakubaliana na hayo ambayo wameyazungumza. Tumeelewana Jordan?
Hapana Mr. Kawaida. Hii ni aibu. Hii ni fedhea. Mke wangu mimi anawezaje? Hebu fikiria. Mimi tangu napata akili zangu, napata ukubwa wangu ambao niko nao huu, sijawahi kusikia hicho kitu hata siku moja. Sijawahi kabisa.
Kwani Jordan hao wazee wamekwambia nini? Maana unanipeleka nyuma, unanipeleka mbele. Unanipeleka mbele, unarudisha nyuma. Umeambiwa nini wewe? Wewe ndiye ambaye utakayeamua ima babako azikwe ama tusafirishe. Wewe mikazo zilo eh? Hebu tuondoke. Hebu tuondoke.
Oh, maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba.
Jamani, kama mlivyomsikia pale mganga, ili swala ili likae vizuri, lazima mke wake Jordan ahusike. Sasa basi, nyinyi ni wanawake na yule ni mwanamke mwenzenu, kaeni naye muongee naye. Mimi naamini kabisa swala letu akishakubali itakaa vizuri.
Mimi nikutoe shaka mume wangu. Tutakaa na wifi yangu tutalizungumza, kwa sababu yule mwanamke mwenzetu tutazungumza vizuri tu, yataisha hayo.
Kaka, Hivi unavyoona ili jambo lilivyokakaa, mke wa Jordani atakubali kweli kirahisi rahisi tu hivi?
Sasa ndio maana nawatuma nyinyi mwanamke mwenzenu. Nyinyi ni wakubwa, yule mtoto kweli mtashindwa hata kuongea naye pale. Muongee naye tu, mumshawishi afanye hili, mtashindwa?
Sawa, hilo tutalifanya, lakini sasa isije akajirudia tena kama yale yale.
Yule anafaa, yule mtu mimi namwamini. Mimi mpaka makamu haya sijui waganga.
Wifi, kwani tusijiamini? Si tunakaa naye, tunaongea naye yule mkwe wetu, ili alitekeleze, ili amsaidie mkwewe apate kuzikwa.
Sawa jamani.
Mtani nazalilika, jambo lilokufika, oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee.
Ulikuwa wapi kipenzi changu?
Nilikuwa msibani kwa kina Jordan.
Ila namuonea huruma sana Jordan
Kwa nini?
kwa ajili ya kifo cha baba yake.
Ni kweli katika hali ya kawaida kwa mtihani alionao, na ni kijana mdogo sana, natakiwa tumwombee kwa Mwenyezi Mungu amtie nguvu, hata sisi pia tumtie nguvu.
Haya, ila ukweli wote anaujua Jordan kwa ajili ya kifo cha baba yake.
Mume wangu, kwa nini unasema hivyo?
Ingia ndani.
Wewe mwenyewe unaona hali hapa jinsi ilivyo tangu alipofariki mkweo, na sisi baada ya kuona hii hali inazidi kuendelea, tukaona bora tutoke, tukawa tumeenda kwa mtaalamu. Lakini tulipofika kwa mtaalamu, ila naomba unisamehe mwanangu, mtaalamu amesema kwamba tukitaka ile tatizo liishe, yani twende na wewe kule.
Shangazi, mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi na sio Jordan? Mimi nimeolewa tu katika hii familia. Mama mkubwa, mnahisi mimi ndo nimehusika kwenye kifo cha mkwe wangu?
Hapana, hatuna maana hiyo mwanangu. Kinachotakiwa wewe twende kwa mganga tumstiri mkweo.
Ni kweli Aisha, sisi hatukumaanisha kwamba kukupeleka kwa mganga kwamba wewe ndio umemuua mkweo. Hapana, ila mimi nakuomba tu mwanangu, tuko chini ya...
Naomba mnisikilize kwa makini. Shangazi, mama mkubwa, katu siwezi kwenda huko mimi. Siwezi kuinua mguu wangu hapa.
Kwenda huko kwa mtaalamu. Sijajua kuna nini na sijui kwa nini mmenitaka mimi. Huo ndo ukweli. Siwezi kwenda, mimi nimeolewa tu hapa. Nadhani mmenielewa.
Wifi.
Wifi.
Abe.
Niliyajua haya. Yaani niliyajua kabisa, na ndo maana hata kule kwa mganga nilimuuliza ili swali. Je, atakubali? Si umenielewa? Haya sasa, mko ndo kashatukatalia. Na kakaangu mimi namjua udhaifu wake. Tukisema tumfikishie hizi taarifa, hapo atataka tuanze zogo, atataka tuanze kulumbana, mwisho wake tutakuja kufanya nini? Kuja kugombana, tukayatafuta mengine.
Na hana dogo yule. Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Maana mzee Msisili namfahamu mume wangu. Mkorofi, jambo dogo kwake linakuwa kubwa kama kitu gani. Mimi nawaza kwamba naomba tumfikishie hizi taarifa Mbago.
Ehe, hapo wifi umeongea. Kwa sababu mimi namjua kakaangu hana stara maneno hata kidogo. Hapa cha kufanya tukamwite kaka Mbago, tumwite pembeni na yeye tuzungumze naye, tumfikishie ujumbe, afu atajua yeye na ndugu yake.
Sawa. Sawa. Wale wanaume wataelewana.
Basi sawa.
Yeah. Oh, oh no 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 no. Baba, we baba, baba, we baba, we baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea we baba, ona unayoyafanya yana maana, wanatucheka usiku na mchana, kile wanachokiona, au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea. Hata kwenye ndoto ukituambia labda tutakuelewa. Baba, we baba, baba, we baba, baba, we baba, baba, we baba.
Mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tureje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, Sema chochote. Maiti ya baba.
Babu, mimi nimekuja na shida, naomba unisaidie. Mimi ni mhitimu wa kidato cha sita, lakini ni mwaka sasa natafuta kazi, lakini sijapata kazi yoyote wala sijabahatika kupata kazi sehemu yoyote. Ila kwa watu unaokaa nao, vijana wenzangu, wananiambia kwamba mtu unayekaa naye mimi ndio chanzo cha mimi kutopata kazi. Sasa nakuwa nashindwa kuelewa, ndio maana nikaona nije kwako ili kusudi uweze kunisaidia.
Wacha kurukutanta mantetele. Pole sana mjukuu wangu, labda nikuulize swali. Wewe unaishi na nani?
Naishi na bibi yangu.
Unaishi na bibi yako? Unaamini katika akili yako huyo unayeishi naye ndio anasababisha matatizo yako?
Sina hakika na hilo, lakini pia vijana wenzangu ndio wanaoniambia kwamba bibi yangu mimi ndio anayesababisha mimi nisipate kazi.
Labda nikwambie jambo moja, usipende kuwaazima watu masikio yako na kusikia kila kitu ambacho unachoambiwa. Kuna mengine unatakiwa uchanganye na ya kwako, kwa maana maneno ya kuambiwa unatakiwa uchanganye na ya kwako. Umeelewa vizuri? Rudi nyumbani, kakae chini na bibi yako, umuelezee shida zako.
Kaka, hapa bwana, changamoto bado inaendelea. Na sidhani kama changamoto hii itakwisha. Maana kule kwa mganga kila akiangalia katika ramli yake anamuona yeye. Alafu na yeye ndo kashatukatalia.
Yaani amekataa kabisa.
Sasa hapa sisi tukawaza na wifi, tukatafakari, tukataka tumfikishie huyu bwana mkubwa, tukaona kaka yetu unamjua udhaifu wake, litakuja kuzaliwa neno lingine hapa. Ndio maana tukaona kwanza hizi salamu tukufikishie wewe, alafu wewe uende ukakae na kaka uzungumze naye. Mimi na imani wewe mwanamume mwenzie mtaelewana.
Wewe ni mzee wa busara na mzee Msisiri unamfahamu. Mkikaa wawili mtayazungumza, mtafika mwafaka ili tulikamilishe hili.
Jamani, shida sio busara. Hili neno hili mlolizungumza hapa kwamba mtaalamu kila akiangalia anakutana na yule, kila akiangalia anayemkutana naye ni mke wa Jordan. Hilo mimi ndo linaniumiza. Kwa kumbe dada, tulikuwa tunaishi muda wote hapa ndani, tunaishi na pilot.
Pilot, unamaanisha nini sasa?
Dada, namaanisha tunakaa ndani ya kiwanja cha ndege tukiwa na rubani. Huyu utakuwa anarusha ndege. Kwa sababu haiwezekani mtoto kusha kutokea msiba, wenzio wanakuwa ndani, wanakuwa nje, wanakuwa ndani, wewe uko ndani tu muda wote, muda wote wewe ni kulia, kujishika jicho muda wote.
Sawa kaka, tuache hayo. Sisi tunakutegemea wewe.
Niachieni. Msisiri ananisikiliza kila jambo, hajawahi nipinga yule. Hizo pressure sijui kupaniki kwake huko, mapepo yake ataishia kwangu. Aminini, tutalimaliza na tutamzika yule bwana.
Mtani nazalilika, jambo lilokufika.
Pole Aisha mwanangu, kikubwa usiendelee kulia.
Kwa sababu najua unaumia sana, na hata mimi nimeumia sana katika msiba huu wa binamu wangu mimi. Nimepitia changamoto kubwa sana ambavyo haikuwahi kutokea, sijawahi kuona kitu kama hicho, lakini sina jinsi. Kikubwa tumuombee marehemu aweze kustirika, azikwe salama tu. Haya ni mapito tu, yatapita. Ipo siku tutasahau kila kitu, yataisha. Kwa hivyo nakuomba endelea tu kunyamaza.
Mama mdogo, nimekuelewa, lakini kiukweli mama mdogo, hili jambo linaniumiza sana. Hili jambo linanitesa mimi, familia inanielemea mimi, wanahisi kama mimi ndo mkosefu. Ninachokifanya kwa saizi ni kumwombea dua tu marehemu, ili kama Mungu itampendeza, ili jambo liweze kuisha, aweze kustirika. Maana nahisi kama mimi ndo mkosefu, nahisi kama watu wote wananiangalia mimi kwa jicho baya. Inaniuma mama mdogo.
Nakuomba usiendelee kulia, yatapita tu. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Itafika wakati tutasahau haya yote. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Hisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi